Sisi wajumbe wa kamati kwa kadri inavyowezekana. Hongereni sana. Ninapenda kuchangia katika maeneo mawili. Hoja ya kwanza ni katika eneo la magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea afya ya Watanzania au magonjwa ambayo mengi yanawasumbua Watanzania leo, mengi ni magonjwa yasiyoambukiza. Na tafiti zinaonyesha asilimia 40 ya vifo nchini vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa haya kwa kiwango kikubwa ni kansa, sukari, presha na kadhalika. Na kwa kiwango kikubwa haya magonjwa yasiyoambukiza kwa namna moja ama nyingine, kama tukiwa na mikakati ya kutosha kama serikali, lakini kama jamii ikatambua athari ya magonjwa yasiyoambukiza, basi tunaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa, na badala ya serikali kufikiria kutibu, kwa sababu tunapoongelea hospitali za rufaa zina mambo haya, upungufu wa dawa na kila kitu ni kwa sababu ya ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Sasa tukiweka nguvu huko, maanake tutaweka kinga zaidi badala ya kutibu. Na hata leo serikali mnapoomba bajeti kwenye wizara hii ya afya, zote inaenda kutibu, sio kukinga, kwa sababu ya aina ya maisha ya Watanzania ambayo tulikuwa nayo huko nyuma. Tumepata magonjwa yasiyoambukizwa kwa wingi, hivyo tunaweka nguvu kubwa katika kuyatibu. Na shauri serikali na wadau mbalimbali, sasa tuweke pia nguvu kuhakikisha tunaweka kinga kwa magonjwa yasiyoambukiza, ili hii asilimia 40 ya vifo inayotokana na magonjwa ya kuambukiza basi tuweze kuyapunguza. Lakini pamoja na hayo, lazima jamii ipewe elimu na kueleweshwa. Kuna mambo mengine, kwa mfano mtindo wa maisha tunayoishi wakati mwingine anapelekea ndo tunapata sukari, tunapata pressure. Mtu anaona anaishi maisha fulani ndio yuko sawa sawa, kumbe sio sahihi. Kwa hiyo nadhani serikali kwa kushirikiana na wizara nyingine mtambuka pamoja na wadau, tuone namna ya kubadilisha maisha ya Watanzania tunayoishi. Nitoe mfano Mheshimiwa Spika. Mfano leo vijana wetu wa bodaboda wanaendesha bodaboda siku nzima, okay, wamejiajiri wapate kipato, lakini hawa vijana wa bodaboda wanakunywa kinywaji maarufu kinachoitwa energy drink ambayo ziko za aina mbalimbali. Hawa vijana wanaweza kunywa energy drink 3, 4, 5 kwa siku. Huyo utegemee baada ya miaka 10, 20 serikali tutaanza kumtibu kwa sababu amepata magonjwa yasiyoambukiza. Yeye leo anaona yuko sawa sawa, inawezekana hajui madhara, na ni kweli kwamba wengi hawajui madhara. Sio hao tu, nimetoa mfano mmoja wa kundi moja la vijana wa bodaboda kwa sababu tunawaona. Wako wengine wengi tu na makundi mbalimbali, hata watu ambao wako maofisini, kwenye sekta binafsi. Mtu anaona kunywa energy drink labda ni Red Bull au nini, ananunua 3,000, 4,000, anaona ni ufahari kwa sababu ni kinywaji ambacho angalau kina bei fulani, kumbe ni kinywaji ambacho tunajitengenezea matatizo. Mwisho wa siku tunapata kansa, tunapata kisukari, sio wanasema maini yanavimba. Mimi sielewi vizuri utaalamu, lakini yote yanapelekea kwenye.
Mheshimiwa Cecilia Pareso, ngoja ngoja twende vizuri, kwa sababu hapa bungeni pamoja na mambo mengine, hizo biashara zinazosemwa hapo ni biashara za watu. Mimi sijajua kitaalamu kama hivyo vinywaji unavyovisema ndivyo vinavyoleta hayo magonjwa unayoyasema. Maana kama serikali imeruhusu viuzwe alafu vina madhara hayo makubwa unayoyasema, itakuwa mtihani. Na hapo kuna kimoja ambacho umekitaja mahususi. Sasa ili usitupeleke kwenye hiyo hoja, hoja yako ni ya msingi, lakini usitupeleke kwenye hiyo hoja ya wafanyabiashara fulani kuona wao wanaonewa na bunge. Hebu hiyo sehemu ya mchango wako rekebisha.
Na kushukuru Mheshimiwa Spika kwa maelekezo. Nirekebishe tu kwa kusema vinywaji vya kuongeza nguvu kwa ujumla wake zinazoitwa energy drink kwa ujumla wake. Sasa pamoja na kwamba inapata kibali inaingizwa, lakini tuone namna gani serikali ione namna gani ya kutoa maelekezo ya unywaji ulio bora ili tusije tukaingiza taifa au watu wetu kwenye magonjwa yasiyoambukiza kwa kuleta madhara kimwili na kiafya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hilo ni upande mmoja katika vinywaji vilivyo vya kuongeza nguvu, lakini pia kuna swala la utumiaji usio sahihi wa
Sasa Mheshimiwa Pareso, hapo umeeleza vizuri, hebu ondoa yale maneno yako ya Red Bull.
Asante Mheshimiwa Spika, naondoa maneno niliyotaja ya Red Bull. Mheshimiwa Spika, swala lingine pia ni utumiaji usio sahihi wa viuatilifu kwa wakulima. Wakulima wetu wengi wanatumia hayo madawa mashambani kwa namna isiyo sahihi.
Pamoja na kwamba vinapata vibali, vinaingia, kuna ukaguzi na vitu kama hivyo, lakini hawatumii kwa namna isiyo bora. Kwa hiyo kama wasipotumia kwa namna isiyo bora, tutegemee mwisho wa siku na huko vijijini tunaona mfano sisi tunaotoka Karatu kuna bonde moja linalima vitunguu pale. Wakifika wakati wa kupulizia dawa wanapulizia tu, ili mradi mtu anachukua bomba anapuliza, hana namna yote ya kujikinga. Na kule pia kuna shida kubwa, watu wanaanza kuwashwa, wanaanza kupata magonjwa ya ngozi. Huyu mwisho wa siku akiendelea muda mrefu, kuna nafasi kubwa sana ya kupata ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo iko namna ya kutizama pia kwa wakulima wetu, tuwasaidie kuwepo na mbinu mbadala kwa kushirikiana wizara husika na wizara zingine, wizara za kisekta, tuone namna gani pia wakulima wetu watumie kwa usahihi hivi viuatilifu ili kuondokana na hatari ya kuingia kwenye magonjwa yasiyoambukiza. Kuna swala lingine pia Mheshimiwa Spika, swala la kutokufanya mazoezi ni sehemu pia ya namna ambavyo tunajiweka kwenye mazingira hatarishi ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Tunafahamu siku hizi kuna kampeni mbalimbali za kufanya mazoezi, ni kweli, lakini ni wachache. Walio wengi wa Tanzania bado hawajui manufaa ya kufanya mazoezi. Mfano mtu anakaa ofisini au yuko nyumbani anafanya hivi, anakula wanga wa kutosha, akitoka hapo hafanyi mazoezi, hajishughulishi, hafanyi chochote. Huyu tegemee baada ya miaka 10 20 anaanza sukari, anaanza pressure. Serikali inaanza kuweka nguvu kubwa sasa ya kutibu pressure yake na sukari yake, lakini kumbe tungeweza kuweka nguvu kubwa ya kupunguza hiyo tabia ya lifestyle yake, au kwa kufanya mazoezi kupunguza hatari kubwa ambayo iko mbele yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nitoe rai kwa serikali pamoja na wadau, tuweke nguvu kubwa ya kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, tutoe elimu kwa Watanzania kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Watanzania wajue namna ya uzazi, kutokana na uzazi. Lakini bado takwimu zinaonyesha pamoja na kwamba kuna jitihada zinazoendelea, lakini pia uhudhuriaji wa kliniki kwa mama wajawazito umeeleza na mpango wa kuhakikisha tunatoa elimu, serikali kubwa sana. Mtu anaweza akaenda tu anapimwa anaondoka zake. Yaani samani kusema baadhi ya manesi utakuta tu maskini anampokea mama mjamzito, yeye mwenyewe amenuna kweli kweli. Yaani huwezi jua alikotoka kule ana mazingira gani. Inawezekana ugumu wa maisha, inawezekana ndivyo alivyo, lakini tuangalie pia hii customer care kwa kina mama wanaofika pale kliniki, anapokelewa hata mengine ya Spika, mchango wangu ni huu.
Asante.